Haya ni malengo manne kwa ajili ya watu wenye umri, malengo ya kifedha kwa ajili ya watu wenye umri kuanzia miaka 30, yani kuanzia miaka 30 mpaka miaka 39. Sasa lengo la kwanza ambalo unatakiwa uwe ulifanye ni kuhakikisha kwamba katika ule umri unalipa madeni yako yote. Kama ulikuwa una madeni, basi huu ndio wakati wa kuhakikisha unafanya juhudi kuhakikisha madeni yako yote yanamalizika. Lakini pia unaweka nia ya kutokuongeza madeni mengine. Katika umri huo huo ndio umri wa kuanza kuweka akiba kwa ajili ya elimu ya watoto wako. Hakikisha watoto wako unawatengenezea akiba kwa ajili ya elimu yao ya sekondari na chuo kikuu. Katika umri huo pia unatakiwa uwekeze katika hisa, katika hati fungani, katika vipande ili ujiwekee uhakika wa passive income uko mbele. Lakini bila kusahau kuwa na fedha kwa ajili ya dharura. Mfuko wako kwa ajili ya dharura inabidi uwe mkubwa zaidi.